Aya, sasa mambo yameiva kweli kweli. Leo tunaendelea tena na simulizi ya Isabella sehemu ya 19. Karibu sana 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 mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye kipande hiki cha 19. Usisahau kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Elias Mziwanda. Nambari zake za simu ni 0654 73 17 42. Na mimi ambaye unanisikiliza hapa ni Victor Dismas kutokea Simulizi Arena. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zinakuja hapa katika channel yetu. Mambo yameiva kweli kweli. Sasa kabla hatujaendelea na kipande hiki cha 19, tujikumbushe kidogo ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 18. Katika sehemu ya 18 tulikuwa tumeona pale kwamba yule komando Harrison alikuwa amemteka mtoto wa Rais Clinton. Sasa kiukweli Rais Clinton hakuwa na ujanja wowote ule zaidi ya kuwaamuru makomando wengine waweze kuweka silaha zao chini, kwa sababu Harrison alikuwa ni nyamera kweli kweli, yani ni mtu ambaye hakuwa na utani. Komando alikuwa jasiri na mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii baada ya Komando Harrison kumtaka Peter waweze kuondoka pale? Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika kipande hiki cha 19 ili tuweze kujua nini kiliendelea katika simulizi hii. Hii ni simulizi ya Isabella sehemu ya 19. Hatimaye Komando Harrison anazama ndani akiwa na binti Lilini. Kiukweli hakutaka kabisa kumwachia binti huyo. Hey, unaweza kuendesha gari vizuri? Aliuliza Komando Harrison, na alikuwa anamuuliza kijana Peter. Yani hiyo ndio sababu ya mimi kuchukuliwa na kundi la kijasusi. Nipo vizuri katika sekta hiyo kuliko hata vitani, alizungumza kijana Peter, japokuwa alikuwa na uoga kweli kweli. Basi kama toskani tuondoke hapa bwana mdogo, alisema Komando Harrison, na Peter katekenya gari lile, kisha kitu ikakubali na kuanza kuondoka pale. Kiukweli hata komando yule alishangaa sana uwezo wa Peter kuendesha gari, kwa sababu aliondoka kwa mwendo wa kasi sana. Rais Clinton yeye alikuwa ametumbua macho na asiamini kwamba binti yake alikuwa anachukuliwa na Komando Harrison. Basi komando huyo alizidi kumwelekeza Peter hadi eneo ambapo aliamini kwamba litakuwa salama. Akawataka waweze kushuka katika gari lile, kisha wakaanza kutumia safari ya miguu ili kuweza kuelekea katika eneo hilo. Safari ile ilielekea kwa muda mrefu sana hadi kufika katika eneo ambapo walijua kabisa ilikuwa ni hoteli. Nadhani hapa patakuwa ni salama. Wewe binti utakuwepo hapa hadi pale nitakapomaliza misheni yangu. Peter, jukumu lako ni kubaki hapa na huyu binti. Hakikisha kwamba aondoke hapa na Mimi nataka kwenda kukutana na Isabella popote alipo ili kusudi niweze kuungana naye kukamilisha misheni hii, alizungumza Komando Harrison, na Peter wala hakuweza kupinga kwa jinsi ambavyo alivyokuwa muoga kijana Peter. Kiukweli aliona swala la yeye kuweza kutulia katika hoteli ile basi ni jema kuliko kuelekea vitani. Sasa binti Lilini anafungwa katika kiti kama mateka, akawa amekaa kwa kutulia kabisa, huku Peter akipewa jukumu la kuweza kumlinda binti huyo. Wakati huo Komando Harrison alikuwa amemziba mdomo binti wa rais, yani Lilini, ili kusudi asiweze kupiga kelele wala kusumbua. Ndani ya hoteli hiyo huduma bado zilikuwa zinaendelea kama kawaida, lakini kumbe juu kabisa ya gorofa kulikuwa na binti wa rais ambaye alikuwa ametulizwa pale. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anajua zaidi ya meneja mmoja ambaye alikuwa anasimamia hoteli ile, ndiye aliyekuwa amejulishwa juu ya uwepo wa mtoto wa rais katika gorofa lile. Lakini hakuna mtu ambaye aliyekuwa anajua kwamba gorofa lile, yani hoteli ile, ilikuwa inamilikiwa na Komando Harrison. Hata Rais Clinton naye hakulijua hilo. Basi Harrison alitoka sasa ili kusudi kumtafuta binti Isabella, ila wakati alipokuwa njiani alikumbuka maneno ya Kevin kabla ya kifo chake. Harrison, natambua unachukia sana haya ambayo yanatendwa na huyu rais. Ingawa tunamlinda, lakini natambua kabisa kwamba wewe ni miongoni mwa makomando ambao wanachukia sana uongozi huu, lakini hakuna namna. Hii nakwambia kwa sababu nimewahi kukuona ukimtazama Rais Clinton kwa jicho baya sana lenye hasira na uchungu ndani yake. Mimi hapa vile vile nipo kama wewe, sipo hapa kwa ajili ya kumlinda Clinton, hapana, bali nimeamua kuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba namaliza kabisa maisha ya kiongozi huyu na kuondoa mizizi yake yote. Lakini najua kabisa sio rahisi kupambana na rais huyu, sio rahisi kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe anatambua kwamba alichukua nchi kibabe, kwa hiyo lazima atakuwa anajilinda. Ndio maana nimeamua kuonekana kwamba nimezama kabisa kwenye upande wake na kusahau nilipotokea. Lengo niweze kupata nafasi ya kuwa karibu kabisa na Rais Clinton, nitumie ukaribu huu kuweza kumaliza maisha yake. Lakini hadi sasa naona nafeli kutimiza jukumu hilo, kwa sababu tayari Diana ameingia katika mikono ya huyu Nyamela. Inatakiwa nimsaidie Diana na itapelekea misheni yangu kukamilika au isikamilike. Najiona kabisa na kwenda kupoteza maisha. Harrison, wewe peke yake ndiye umewahi kuthubutu kuzuia mimi kutumia zile dawa ambazo nilikuwa napewa na Rais Clinton, nikiambiwa kwamba zinanipatia nguvu, kumbe zilikuwa ni dawa za kuharibu kumbukumbu. Hiyo inatosha kabisa kunifanya niamini kwamba wewe peke yako ndiye naweza kukupa jukumu la kuweza kukamilisha misheni hii endapo mimi nikiwa nimepoteza maisha. Hakikisha kwamba unamsaidia huyu Diana na Peter, kisha mtafute Isabella ili kusudi uweze kuungana naye kumaliza misheni hii. Na imani kwamba sio mimi peke yangu ambaye natamani kuona utawala huu ukiisha kabisa. Karibu 90% ya watu hapa nchini wanatamani kuliona hilo likitokea. Hivyo kama mimi nitashindwa, hakikisha wewe na Isabella mnamaliza hili. Sio Sio rahisi Isabella kukuamini bila ya kuwa na sababu ya kumwaminisha. Hivyo mtu pekee ambaye atakufanya kuamini hata kama akikutana na wewe, hakikisha unakuwa pamoja na Peter au Diana. Yalikuwa ni maneno ya Kevin ambayo aliyokuwa anamwambia Komando Harrison. Kiukweli Komando Harrison aliyakumbuka vyema maneno hayo wakati alipokuwa anaelekea kukutana na binti Isabella. Kumbe Kevin alihisi kabisa kwamba anaelekea kufa, hivyo aliamua kuacha maelekezo mapema ili kusudi hata kama akiwa amekufa, lakini misheni yake iweze kukamilika. Yani hakutaka kabisa kumuona Rais Clinton akiishi. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu ya Harrison kuweza kumchukua Peter kisha kukimbia naye baada ya kuona kwamba Diana tayari ameshapoteza maisha. Aliona kabisa kwamba akimwacha Peter basi angeweza kumpoteza pia. Kumbe wakati wote huo Rais Clinton alikuwa anaishi na Kevin na alikuwa anamtumikisha Kevin katika shughuli zake, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Kevin hana kumbukumbu yoyote katika kichwa chake. Maana ilikuwa ni kawaida sana kwa Rais Clinton akitaka utumike kuwa komando wake, kama akuamini sana, basi lazima kwanza aweze kuharibu kichwa chako na kukupatia dawa za kupoteza kumbukumbu, huku akikwambia kwamba zile ni dawa za kuweza kumuongezea mtu uwezo wa kuweza kupambana. Hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwa Rais Clinton kuweza kuwatawala watu wengi sana, kwa sababu makomando wengi walikuwa tayari wameshaharibu vichwa vyao. Chochote alichokuwa anakitaka Rais Clinton basi ni lazima kiweze kufanyika. Harrison yeye alishtukia hilo, na ndiyo maana kipindi Kevin alipokuwa amechukuliwa na Rais Clinton, baada ya kupenda sana uwezo wake, alianza kumpatia Kevin dawa hizo huku akimtaka amtumikie, lakini Harrison alimzuia Kevin. Kwa hiyo Kevin alichokuwa anakifanya, alikuwa anachukua dawa zile kisha anaziweka mdomoni, alafu alikuwa anazitema, huku Rais Clinton akiamini kwamba Kevin alikuwa amemeza dawa hizo. Kumbe Kevin alikuwa amefanya mauaji na alikuwa anamdanganya Rais Clinton kwamba alikuwa anatumia dawa zile, na Rais Clinton alikuwa anaamini kwamba Kevin tayari kumbukumbu zake zimeharibika. Kwa hiyo kumbe Kevin bado alikuwa na malengo ya kumaliza maisha ya Rais Clinton. Sio kwamba alikuwa amesaliti wenzake kama inavyofahamika, bali alikuwa amelazimika kufanya vile ili kusudi tu aweze kukamilisha lengo lake ambalo hata wenzake ambao waliokuwa wamepoteza maisha ndio lilikuwa lengo lao. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Isabella na yeye bila ya kujua aliyamaliza maisha yake mapema kabisa. Lengo la Kevin alikuweza kabisa kukamilika, na sasa Harrison ndiyo alikuwa anataka kukamilisha lengo ambalo alilokuwa nalo kijana Kevin. Sijui kama Harrison ataweza kutimiza kama yale aliyokuwa anayafanya kijana Kevin, japokuwa naye Harrison alikuwa ni mtu mbadi kweli kweli, yani ni mtu ambaye amekwiva katika mapambano, komando jasusi lenye miraba minne. Sio poa. Sasa Isabella akiwa hajui chochote kinachoendelea rasmi, sasa ilitakiwa kukutana na Rais Clinton ili kusudi waweze kukabidhiana wale watu wake. Rais Clinton wakati huo Diana alikuwa ameshapoteza maisha, Peter alikuwa ametoroshwa, na Harrison, huku hapo hapo binti yake alikuwa ametekwa na komando huyo. Mbona balaa. Kiukweli Rais Clayton ambavyo alivyokuwa amepagawa, aliamua kwenda yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anazungumza na binti Isabella. Eti Rais Clayton lengo lake lilikuwa ni kumshawishi binti Isabella aweze kuingia katika upande wake. Sijui atamshawishi kwa kitu gani binti Isabella hadi aweze kumwelewa, ili yale kabisa analijua Diana ameshapoteza maisha. Laiti kama Isabella atajua dada yake amepoteza maisha, sijui Rais Clayton atakuwa kwenye hali gani. Yani Isabella naisi anaweza kumchemsha ama kumpika supu Rais Clayton na kumlia katika ndizi mchemsho. Yani Rais Clayton hakujua nini kitafanyika endapo Isabella ataligundua hilo. Sasa Rais Clayton aliamua kutoka yeye na dereva wake kwenda kukutana na binti Isabella eneo ambalo walikuwa wamekubaliana. Rais Clayton hakutaka kabisa kuambatana na komando hata mmoja, bali yeye aliamua kuondoka yeye na dereva wake, hali ambayo makomando wake waliamini kabisa rais huyo atakuwa amepagawa. Sasa wakati akiwa anaondoka ndani ya gari wakiwa wawili tu, mke wake ilibidi kutoa amri kwa makomando wachukue gari nyingine ili waweze kumfuatilia kwa siri. Ili kusudi kama likitokea tatizo basi waweze kumsaidia, kwa sababu alihisi kabisa akili yake haipo sawa, na kama tunavyojua kwamba Isabella alitokea kumwenyesha Rais Clayton kweli kweli. Yani Rais Clayton alikuwa amepagawa kutokana na vile vishindo alivyokuwa navyo binti Isabella, alitokea kumchanganya mno. Wakati huo Rais Clayton akiwa njiani na dereva wake, Isabella yeye alitoka sasa kuweka mazingira vizuri ili kusudi kama Clayton akithubutu kumgeuka kama kawaida yake, safari hakutaka kabisa kufanya makosa. Yani kama Rais Clayton akileta miyeyusho tu, Isabella safari alikuwa tayari kumaliza maisha ya rais huyo. Sasa binti Isabella aliamua kuvamia nyumba moja ambayo ilikuwa jirani kabisa na eneo ambalo alilopanga kukutana na Rais Clayton. Isabella akawateka wakazi ambao waliokuwa wanaishi katika nyumba hiyo, lakini hakutaka kabisa kuwaumiza. Alichoamua kukifanya ni kuhamisha katika chumba kimoja ambacho kilichokuwa ndani ya nyumba hiyo. Samahani sana jamani, misheni hii itachukua dakika 30 kisha nitaondoka zangu. Kwa hiyo baada ya dakika 30 nitakuwa nimeshaondoka hapa. Fungueni mlango kisha mtoke na kuendelea na shughuli zenu. Nimependa hii nyumba yenu, inanifaa kwa kazi zangu, alizungumza binti Isabella. Na baada ya kuambia hivyo alifunga mlango, kisha yeye akapanda juu kabisa ya gorofa ambapo angeliweza kabisa kuona makao makuu ya Rais Clayton. Vile vile binti Isabella aliamini kabisa atakuwa amekaa katika tageti nzuri kiasi kwamba hata kama Rais Clayton akifika pale na akitaka kuleta zile janja janja, basi aweze kumaliza haraka sana. Isabella akiwa ndani ya mavazi yake ya kininja kama kawaida yake, akarusha kwanza ndege ya bila rubani, yani drone, juu kabisa, ikawa inazunguka na ilikuwa inaongozwa na binti Isabella yeye mwenyewe kuchukua matukio ambayo yaliyokuwa yanafanyika pale. Lakini Laptop yake ikawa inatumika kama skrini ya kuweza kutizama matukio yote ambayo yaliyokuwa yanachukuliwa na kamera hiyo. Shughuli zote hizo zilikuwa zinafanyika juu kabisa ya gorofa hilo ambalo lilikuwa linamilikiwa na tajiri mmoja mkubwa sana. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba kuna binti Isabella alikuwa katika eneo hilo. Eneo ambapo Isabella alitaka kukutana na Rais Clinton. Isabella hakuwepo. Badala yake alituma kamera ndio ikawepo katika eneo hilo, huku yeye akiwa anaongoza kamera hiyo na kutizama kabisa katika eneo hilo. Kipindi hiki Isabella alikuwa amejipanga kweli kweli, na alikuwa anatumia akili kubwa isiyokuwa ya kawaida. Hata Rais Clinton hakujua kama Isabella atokuwepo katika eneo hilo. Wakati huo binti Isabella alikuwa ametulia juu kabisa ya gorofa hilo, na alikuwa ametulia na silaha moja matata sana yenye uwezo wa kulenga mbali kweli kweli. Risasi yake moja ikikuingia, kama sio kwenye eneo baya, basi lazima na utalazwa na kukaa kwa muda mrefu sana bila ya kupona. Isabella alikuwa ametulia, na mara kwa mbali aliona gari ikiwa imetangulia kwa mbele. Akachukua darubini yake ili kusudi aweze kuvuta karibu na kuhakikisha kama anayekuja pale ni Rais Clinton ama mtu mwingine. Naam, niseme kwa leo tuweze kuishia hapa katika simulizi hii ya Isabella. Nini kiliendelea? Nini kiliendelea hapo katika nyumba hiyo baada ya Isabella kukaa juu yake na kumsubiri Rais Clinton? Je, hiyo gari iliyokuwa inakuja hapo ni ya Rais Clinton ama ya Komando Allison? Basi ili kuweza kujua nini kitaendelea katika simulizi hii, usiache kuungana nami katika kipande ambacho kitachofuata ili tuweze kujua nini kiliendelea. Ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Victor Dismas. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79 na mtunzi wa simulizi hii ni Elias Mziwanda. Nambari zake za simu ni 0654 73 17 42. Niseme asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwisho wa kipande hiki cha 19. Tukutane tena kwenye kipande cha 20. Bye bye na siku njema.